Tulia, tulia kwa Bwana.
Nafsi yangu.
Tulia, tulia kwa Bwana.
Nafsi yangu.
Tulia, tulia kwa Bwana.
Nafsi yangu.
Tulia, tulia kwa Bwana.
Kuna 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 kuna
faraja, kituo, pumziko, amani, furaha, uzima.
Nafsi yangu.
Tulia, tulia kwa Bwana.
Nafsi yangu.
Tulia nangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku zako. Mwanangu, usisahau sheria
Usinivute nyuma shetani, nenda zako. Usinivute nyuma shetani, nenda zako. Mimi nimetoka Misri, naelekea Kanaani.
Fagia, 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 waongo na wazinzi, fagia, wachawi na walevi, fagia, manabii wa uongo, fagia, wachungaji mbwa mwitu, fagia, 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 fagia Bwana, fagia Yesu, fagia Bwana, fagia Yesu, fagia.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji Enoch Lamayani Loriki kutoka usharika wa Mdori, jimbo la Babati, Dayosisi ya Kaskazini Kati. Nitumie nafasi hii kualika wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa video hii ya kwaya ya Nyota Njema Almasi inayokwenda kwa jina la Fagia. Ujumbe mkuu ambao umetoka katika kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 12 mpaka wa 17, inaelezea habari ya Yesu Kristo alipopita na kuingia hekaluni, kawakemea, kawaondoa wavunja fedha, wauza njiwa pamoja na watu waliogeuza matumizi ya hekalu kuwa eneo la biashara. Yesu aliwafagia kutumia fimbo. Lakini kwaya hii inakuletea ujumbe huu wa kufagia roho yako, kufagia maisha yako, kufagia kila uovu ulioko katika maisha yako. Nikualike sasa tujumuike pamoja kusikia ujumbe wa neno la Mungu kama tutakavyoletewa na wapenzi waimbaji wa kwaya ya Nyota Njema, mtaa Almasi, usharika wa Mdori. Karibuni sana na baraka za Mungu ziwe nao unaposikiliza ujumbe huu. Mungu akubariki sana.